Ndugu yangu, napenda nikueleze historia ya maisha yangu. Mimi Samwel, historia niliyopitia. Nimepita kwenye mambo magumu. Yawezekana na wewe unaweza ukapita kwenye njia nilizopita mimi, lakini usichoke, mwachie Mungu atakusaidia. Wapo wengine wakipata matatizo ni wepesi wa kuchoka, lakini nakwambia usichoke, Mungu yuko upande wako. Ninakusihi, tulia, sikiliza ujumbe huu.
Hebu kaa chini, tulia nikueleze yaliyonikuta. Yawezekana kupitia hayo na wewe utajifunza. Basi neno moja tu, ndugu yangu, ninataka nikuambie. Hebu jitahidi kuwa na moyo wa uvumilivu. Mimi nimepitia mengi tena ya kukatisha tamaa. Ae, tupo duniani. Dunia hii tunayoishi ndugu zangu ni mateso tu. Ae, tupo duniani. Dunia hii tunayoishi ndugu zangu ni mateso tu. Dunia hii tunayoishi ndugu zangu ni mateso tu. Ae. Ndugu yako matatizo yanayoitwa matatizo, dunia hii tunayoiona iache tu, ina matatizo. Ndugu yangu, ninataka nikwambie, na hii siyo hadithi. Ilikuwa ni miaka iliyopita, niliyatamani maisha. Nilichukua uamuzi wa kuoa, nikampata wangu wa maisha. Nilibahatika kupata mke, kweli tulipendana, tuliishi maisha ya raha kwa muda mfupi tu, na tulibahatika kupata mtoto mmoja tu. Mambo ambayo yalinikuta, endelea kusikiliza. Ae. Basi siku moja tukiwa tumelala usiku wa manane, wala mimi sikujua kuwa mke wangu anataka kuniacha. Alinifumba, hakutaka kuniambia. Bora angenipa taarifa ili mimi nijue. Alikufa, aliniacha mimi na mtoto mmoja tu. Nilihangaika, niliteseka, kweli niliumia sana, wala sikuamini kwamba mke wangu ndio amekufa. Maisha niliyoishi ndugu zangu yalikuwa ni maisha ya shida. Nilikaa tena kwa muda mfupi, ai, matatizo hayakuweza kupungua. Ah, nilijua ni mwisho wa matatizo ndugu zangu, nikaondokewa tena na mtoto huyo mmoja. Nilimpenda sana, lakini aliniacha. Ah, ghafla tu nikakuta nimechanganyikiwa, yoyoyo, wala mimi sikuweza kujitambua, yoyoyo, akili yangu ilifika mwisho. Oh, oh, nikaona bora kufa kuliko kuishi. Niliwaza mawazo mabaya, nikaondoka kwenda kutafuta sumu ili nife kama mke wangu na mtoto wangu walivyokufa. Ni ghafla tu nikatokewa na watu wanne ambao sikuwafahamu na kuwatambua kabisa. Nikajikuta napoteza fahamu pale pale nilikuwa kichaa, kumbe lengo kubwa Oh, nikiwaza na kufikiria, jamani, yananiumiza. Ninamshukuru Mungu wangu aliyenipa mawazo mapya, amenilinda katika maisha yangu. Kweli Mungu wangu ananipenda mimi. Asingekuwa Mungu ningekuwa kichaa leo. Tena asingekuwa Mungu ningeisha kufa. Jamani, matendo ya Mungu ni ya ajabu. Amenipa tena mke mzuri sana, amenipa tena familia nzuri sana. Acheni niimbe, matendo ya Mungu ni ya ajabu sana. Mawazo ya kale yameisha toweka, sasa nimekuwa mpya. Shida, mateso sasa hakuna. Kilio cha moyo wangu hakipo tena. Acheni Mungu aitwe Mungu. Asingekuwa Mungu ningeisha kufa. Usifiwe Mungu uliyeumba mbingu na dunia. Ae. Ndugu yangu, mlilie Mungu aongoze maisha yako. Achana na mawazo mabaya, utaumia bure. Yasikuumize hayo majaribu, kuna siku tu yataisha. Yupo mtetezi wetu Yesu anayetushindia kila siku. Asante, asante Bwana. Asante, asante Bwana. Usingekuwa wewe Mungu, mimi ningeisha kufa. Usingekuwa wewe Mungu, mimi ningeisha kufa. Maana wanadamu tunaishi ni kwa neema tu. Maana wanadamu tunaishi ni kwa neema tu. Asante, asante Bwana. Asante, asante Bwana. Usingekuwa wewe Mungu, mimi ningeisha kufa. Usingekuwa wewe Mungu, mimi ningeisha kufa. Maana wanadamu tunaishi ni kwa neema tu. Maana wanadamu tunaishi ni kwa neema